By the way, me and the father of my son, we're okay. We're in talking terms. We're not enemies. Tuko sawa. We're in communication for our son, and I respect him very much and everyone that he works with. Ili at that specific time, you know, when you're going through a breakup, you know how you're going through a heartbreak, you're going through pain. So I felt that what will help me ease the pain ni kuwa unfollow ili nisione constantly what is happening. Yeah.
Baada ya kuachia project yake ya kwanza tokea amalizane na Diamond Platnumz katika swala la mahusiano, lakini wamebakia tu kuwa wazazi ambao wamefanikiwa kubarikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior. Tanasha Donna of course aliachia ngoma yake ya Sawa siku ya jana, and of course pia tuli break down ile ngoma tukaitafsiri pia jinsi ambavyo Tanasha Donna ameweza kuonyesha uwezo wake mkubwa sana katika swala la kuimba, lakini hata katika muonekano wa video tume break pia tukaizindua video yake, lakini pia tukaichambua kwa hali na mali, huku watu wakijaribu kumkamata Wizi Tanasha Donna kwa kuiba idea baadhi kutoka katika video za Cardi B, ngoma inaitwa I Like It, lakini pia ngoma ya Vanessa Mdee katika swala ya style ya nywele, ngoma inaitwa Niroge. Sasa Tanasha Donna pia aliweza kukaa na mmoja kati ya watangazaji wakubwa kutoka kule nchini Kenya na akafanya interview ambayo ameweza kuweka wazi mambo mengi sana kuhusiana pia na kubadili dini na kuwa Muislamu, ambapo anasema yeye kwamba siku ambayo walikuwa kule Kigoma ndiyo siku ambayo aliweza kubadili dini. Unakumbuka Kigoma ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa ni usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe 1. Anasema kwamba aliamua kufanya vile ili mradi tu aanze maisha yake na ya mwaka 2020 katika dini ya Uislamu. And of course Tanasha Donna kwa jina la Kikristo, kwa Kiislamu tunamtambua kama Bibi Aisha. Mimi naitwa Jel Gerard, sipo peke yangu, nipo na Badman Shatta, Silver Laka, and of course tunajaribu kumwangalia Tanasha ana maisha yake kwa sasa hivi tokea ameanza kuacha project zake binafsi, lakini pia swala la kubadili dini, lakini bila kusahau kwamba na project na kazi nyingine pia ambazo zinaendelea. Badman Shatta.
Tanasha Donna amefunguka vitu vingi kuhusiana na maisha yake kwa sasa hivi. Kwanza alifungua kuhusiana na kubadilisha dini. Kwa mara ya kwanza tumepata uthibitisho kutoka kwa Tanasha mwenyewe kwa sauti yake kabisa, ameongea kwamba amebadilisha dini na kuanzia sasa hivi yeye ni Muislam, na alibadilisha dini mwaka huu mwanzoni tarehe 1 kabisa, mwaka mpya, kuanza upya, kila kitu kipya mpaka dini ikawa mpya. Lakini pia Tanasha Donna akafunguka kuhusiana na malezi ya mtoto wake Naseeb Junior pamoja na mwanamuziki Diamond. Bado anaendelea kuwasiliana kama kawa, wanazungumza na Diamond sio kwenye social media, pamoja na Tanasha Donna akamunfollow mwanamuziki Diamond pamoja na crew nzima ya WCB Wasafi, lakini bado anazungumza na mwanamuziki Diamond kwa ajili ya malezi ya mtoto wao mdogo, na anasema kwamba ameunfollow WCB wote, kina Mbosso, sio wasanii, Mama Dangote, kina Esma, ni kwa sababu akiendelea kuwa follow kila siku atakuwa anaona vitu vyao, picha zao, atakuwa anakumbuka yale matukio ambayo walifanya pamoja nyuma, kitu ambacho kinamuuma sana. Hataki kukumbuka mahusiano ya nyuma ambayo yalikuwepo, jinsi gani alikuwa karibu nao. Kwa hiyo sasa hivi anataka kuishi maisha mengine kabisa, hataki kukumbuka. Na akaulizwa kuhusiana na kama atadate na mwanaume mwingine, anasema kwamba kama ikitokea mwanaume mwingine akadate naye akiwa celebrity, hawezi kataa kwa sababu hajui maisha mbele yakoje, ila anapenda mwanaume ambaye atakuwa smart, hard work na atakuwa mwenye muonekano mzuri. Muonekano pia anazingatia, japo sio kwa asilimia 100. Hivyo ni vitu ambavyo Tanasha Donna amefunguka. Pia amefunguka kuhusiana na production nzima ya video yake, management yake. Kuna muda watu kwenye social media walikuwa wanamuongelea Tanasha Donna kwamba ana date na yule jamaa mweupe Jamal, lakini amekana kwamba anasema Jamal ni mtu ambaye anasaidiana na meneja yake, moja kati ya watu muhimu kabisa kwenye timu yake, wala hadate na Jamal, ni watu tu wa karibu na wanafahamiana vizuri, anamjua mke wa Jamali, wanaheshimiana sana, so hawezi kudate na Jamali, ni mtu wake tu ambaye wanasaidiana sana kwenye kazi. Hivyo ni vitu ambavyo Tanasha amevizungumzia, na utasikiliza sauti ya Tanasha akimuongelea Diamond kwamba bado anaendelea kuwasiliana na Diamond. Unajua wapenzi wakishaachana bana, mazungumzo yanakuaga finyu sana. Ya, na ghafla tuliona Tanasha amerudi Kenya na aka unfollow Watanzania wote ambao walikuwa amewafollow kupitia social media. Watu wachache ambao kabakisha akawafollow mpaka sasa hivi kama Uncle Shamte, Lukamba pamoja na Romy Jons, lakini wengine muhimu kama Mama Dangote, Esma na Diamond mwenyewe ka unfollow kabisa kupitia social media.
And of course Tanasha Donna ni mzungu kama tunavyomjua kwamba tabia zake ni za kizungu, lakini Tanasha pia jana aliweza kusema kwamba katika wasanii ambao watatu wanaokubali East Africa, basi Diamond Platnumz naye ni namba 2 kati ya wasanii ambao wanakubali sana, kwa sababu namba 1 kwa upande wake anasema Sauti Sol ni moja kati ya wasanii ambao wanawadimaya sana, lakini pia bila kumsahau Papa Khaligraph Jones naye ni wasanii ambao anawakubali sana. Lakini kuna swala la Diamond, kiukweli ukiangalia kwa status ya Diamond Platnumz katika kimuziki ni mtu ambaye wasanii wengi sana wamekuwa inspired na yeye kimaendeleo, lakini pia hata sio kimaendeleo basi ni namna tu ya ufanyaji wake wa kazi ambao amekuwa akiufanya na hiti ambazo anakuwa amezitoa. So Tanasha naye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa inspired na Diamond Platnumz. Hivi kumtaja mtu ambaye umeachana naye, na sio umeachana naye tu, umeachana naye kwa upande ambao ni wa ubaya zaidi, kwa sababu kuna sababu nyingi sana ambazo zilisemekana kwamba Tanasha ameachana na Diamond Platnumz, lakini zile za wazi na za ukweli hakuna upande wowote ambao umeweka wazi, kwa sababu Tanasha mwenyewe pia hajafunguka sababu kubwa, lakini pia kwa Diamond Platnumz naye pia hajafunguka sababu kubwa. Lakini sasa kwa yeye kumtaja Diamond Platnumz pia inaweza kuwa kama inampa kiki pia, kwa sababu watu jinsi ambavyo wataichukulia hili swala ni kwa wengine zaidi, sio kutokana tu kwamba nakuwa na mahusiano ambayo yaliwezesha kupata mtoto, bali hata kumpushia Tanasha kama Tanasha. By the way, kuendelea kulitaja jina la Diamond Platnumz kunaweza kumpandisha kimuziki, au ni kwamba tu anaweza kawa anataja for leisure tu?
Maisha lazima yaendelee, na huenda before ajaingia kwenye mahusiano, Tanasha alikuwa labda fan mkubwa mwanamuziki Diamond, ni mtu ambaye alikuwa anamkubali, anamfuatilia. Hata mimi mwenyewe kuna ma ex ambao niliachana nao mpaka leo tunawasiliana. Kuna ma ex ambao wanakataa kabisa mawasiliano, wanasema bwana tushaachana, hakuna mawasiliano kati yangu mimi na wewe. Umeona? Kwa hiyo watu wanatofautiana tabia. Lakini Tanasha, Diamond amefanya vitu vikubwa Tanasha, huenda ni vitu ambavyo Tanasha hawezi kuvisahau, ndio maana kila mara amekuwa akimention Diamond, anamshukuru kwa vile ambavyo vitu amemfanyia, lakini pia kwenye interview yake amesema anamuheshimu sana Diamond. So kuna vitu vikubwa ambavyo amemchange, amembadilisha, amemfanya akili yake ikakua, amemletea mtoto ambaye anampenda sana. Tanasha anasema anampenda sana mwanae kuliko kitu chochote. Na huyo mtoto mwenyewe ni mbegu ya mwanamuziki Diamond. So kuna vitu vingi ambavyo amefanya wale kama wazazi bado endelea kuwasiliana. Lakini pia kingine kikubwa ambacho Tanasha amegusia ni kuhusiana na Mwijaku. Tuliona siku ya juzi Mwijaku aliomba msamaha kwa Tanasha Donna kutokana na kumbuli kupitia social media. Akaomba msamaha, akaomba radhi kwa familia ya Diamond pamoja na Tanasha, pamoja na management ya Tanasha imuelewe na imuombe msamaha. Hicho kitu ambacho Tanasha pia amekiongelea, anasema kwamba kama mwanadamu pia alikuwazika, hawezi kukaa kumchukia. So yeye kama binadamu pia ana moyo, amemsamehe kwa kile ambacho amekifanya, ili iwe funzo kwake siku nyingine asifanye kitu kama kile, kumuumiza mtu mwingine kupitia social media. Unajua maneno yanauma, eh? Maneno kama sumu yanaweza kaua. Sometimes maneno tu mtu kukubuli kupitia social media, unaingia kwenye social media, unashare picha zako, unakuta mtu anakuongelea vibaya, comments zinaweza kufanya ukakosa furaha. Mtu akikosa furaha nako anaweza kuzeeka fast na kupoteza maisha. Yeah. Kwa hiyo kumwongelea mtu vibaya sio kitu kizuri. Hata sasa hivi hapa sisi tunajadili kuhusiana na Tanasha Donna. Kuna mtu atakuja chini kwenye comment hapo, atakuja kuongelea kitu kingine kabisa kipo.
Pia Tanasha Donna swala lake la mahusiano na Diamond Platnumz inawezekana lilimuumiza sana, inawezekana pia ni moja kati ya uhusiano ambao hawezi kuja kusahau katika maisha yake, kwa sababu alipoulizwa kuhusiana na kumtreat Naseeb Junior kwamba akija kuwa mkubwa aje atamwambia nini kitu ambacho Nasibu kama akifikisha miaka 18 ambayo Kiafrika tunaamini kwamba ni miaka ambayo unaweza ukamwacha mtoto akafanya kitu chochote na kuchagua chochote kwa sababu anakuwa amekua. Lakini Tanasha alijibu kwamba atamwambia kwamba kabla hujaingia kwenye mahusiano make sure kabisa umefunga ndoa. Inawezekana labda Tanasha aliwish mahusiano yake yaje kuwa makubwa zaidi na yaje kuwa na baraka.
Na alibadilisha dini kwa ajili ya ndoa.
Yes, na alitamani kwamba mahusiano yaje kubarikiwa na ndoa, sio tu kupata mtoto kama ambavyo imetokea na mwisho wa siku wameachana. So na pia katika mahusiano bwana, unajua unapokutana na mtu kila mtu anakuwa na mawazo yake. Kuna mwingine ambaye anawishi tu akuzalisha akuache, kutokana labda na uzuri ulionao, kutokana na akili ulionao, anaamini kwamba na mtoto naye atakuwa na akili kama zako. Lakini pia wengine wanaamini kwamba ukifanya kitu fulani basi itakuwa ndo success za ndoa. So kwa Tanasha anasema kwamba mwanae kitu ambacho atamwambia katika mahusiano ni kuto kuanzisha mahusiano kama hajafunga ndoa. Swali linawezekana kweli Kiafrika Afrika ufunge ndoa ndo mahusiano yawe serious kweli?
Hapana, kiwezekani.
So kwa Tanasha anaona kama ni kitu ambacho anaweza akakifanya hivyo hapo, kwa sababu ni sehemu pia ambayo inaweza ikamjenga Nasibu kuja kuwa gentleman. Katika suala la kutafuta bwana Tanasha amesema anytime yupo tayari, lakini Inategemea na muonekano wa mtu, japokuwa anasema muonekano sio sana, lakini akili pia ni kitu ambacho anakizingatia katika kutafuta mwanaume ambaye Tanasha anahisi ni bora kwake kabisa. Bana, mimi naitwa Jel Gerald, nilikuwa na Silver Laka and of course tulikuwa tuna breakdown kile kitu ambacho Tanasha amekiongea kwenye interview kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia kuhusiana na mahusiano yake, lakini kuhusiana na kazi pia, kwa jinsi ambavyo anahisi game ya muziki ipo vipi. Amesema pia ngoma zake haandiki yeye, kuna watu wengi ambao wanamsaidia, lakini asilimia 80 ni yeye mwenyewe ambaye anashika kalamu na kuandika kile ambacho kipo sahihi na kukifikisha kwa nyinyi mashabiki zake.